Tena nafahamika kwa majina Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua mimi wakati naposimama kuongea, naongea chenye najua, naongea na chenye naona na chenye naona kikikuja. Kwa hivyo mimi nataka niambie maGen Z ambaye nimesikia mko na maandamano on Tuesday. Hiyo ni mchezo mnacheza. Na hiyo ni maisha yenu mnahatarisha. Na hiyo ni makaburi mnajichimbia kwa kujitakia wenyewe. Hauwezi pigana na serikali. Ni kama unataka kupigana na babako mzazi amekunyima shamba. Wacha niwaambie, hii mbio mnakimbia, hiyo mbio mnakimbia haitawasaidia. Haitawasaidia kabisa. Haitawasaidia. Maana mtatumika na viongozi. Na mimi ninajua wale ambao wanahusika, wale ambao wale wanawafund tunawajua ni US. Wazungu wanawafund na kina Rigathi Gachagua. Na mzungu furaha yake ni aone nchi ikiwaka moto, ni aone viongozi wakipigana. Hawa wazungu si watu wazuri. Wazungu wanatakanga waone mahali hakuna amani, mahali ni vita, ni umwagikaji wa damu, ni viongozi kuuana. Hiyo ndo furaha ya wazungu, ili wakuje wachukue chenye kiko kwa hiyo nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wazungu ambaye ndo wanahusika kufund maGen Z na watu wa mlima mataikun kina Rigathi Gachagua, ninasema hiyo ni you are wasting of time. Hamwezi toa hapo Mheshimiwa Rais Ruto. Kama Ruto akiwa nyuma ya Uhuru Kenyatta, kulikuwa na states, kulikuwa sijui na machinery, lakini Ruto alibwaga Uhuru Kenyatta, akamwaga Raila Amolo Odinga. Leo hii Ruto ni rais, na hiyo wakati alikuwa yeye alikuwa ana hata security, hata walikuwa wamemnyang'anya. Kama alibwaga hiyo serikali, saa hii mnafikiria mnaweza toa Ruto? I'm telling you the truth. Kama ni time mna waste, ndio hiyo. You are wasting your time for nothing. And I'm telling you the truth. And you will come to remember me. You are wasting your time for nothing. Ni better muende mtafute kitu ya kufanya. Juzi nimeona Mheshimiwa Rais Ruto, yeye ametafutia vijana kazi nchi ya nje. Akasema hata kama unalipwa 100,000, unalipwa 100,000, unalipwa 200,000, that's a lot of money. Hiyo ni pesa unaweza jisaidia nayo. But sisi tunaenda kusikiza hawa mabilionea. Mtu kama Rigathi Gachagua, kina Jimmy Wanjigi, hawa ni watu wenye ni mabilionea. Nyinyi maGen Z mutakufa, hawa watu watatoroka, wataenda nchi za nje. Wataenda nchi za nje, wameinvest kule nje, wameweka mabilioni ya pesa kule nje. Huyu Rigathi Gachagua anayekushauri uende kwa street, mbona asikuambie uende ufanye hata kwa kampuni yake? Ako na mpaka mahoteli kule Nyali. Mbona asikuambie Gen Z kuja ni kuajiri kazi? Anakutumia wewe uende upigane na serikali. Ukishakufa wanakuja wanachanga na yako inaisha hivyo. Hii ndo michezo mnachezewa. Hii ndo michezo mnachezewa. Na mimi ndo nataka niseme hivi, ukiwa mtu mwerefu na ukiwa mtu mwenye uko na future na ukiwa mtu mwenye unajua unataka kizazi chako cha ine ukione, wachaneni mambo na kupigana serikali. Hamutaweza, mutapigana hadi mwisho, mtachoka na mtakufa, na serikali itazidi kulaumiwa. Mbali nyinyi hamtaweza kujilaumu, ni nyinyi ndo mnaenda kupigana. Hiyo ni kama kushindana, mnashindana na ndovu kunyamba, mutapasuka bwana, utapasuka. Serikali sio kitu ya kuchezea. Serikali sio kitu ya kuchezea. Unaheshimu kiongozi. Kiongozi ni wa kuheshimiwa. Kiongozi yeye ameletwa na Mungu, na Mungu ndo uprotect kiongozi. Mutasema hivi, na mimi wacha niwaambie, na hii kitu mtakuja kukumbuka. Mujiulize, mbona hawa viongozi wameshikana kupiga Ruto? Kwa nini? Ni siri fiche imefichwa na hawa viongozi. Hawa viongozi kwanza ndo wafisadi. Hawa viongozi kwanza ndo wauaji. Ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua, angalia mtu kama Natembeya, angalia hawa viongozi, angalia tabia za hawa viongozi. Ni wafisadi. Angalia watu kama kina Malala. Malala atakuambia nini? Hawa wote hawana si ati ni siasa. Hii ni ile personal, maana walimpichiwa wakatolewa.
Na mimi wacha niwaambie, lazima ujiulize, mbona hawa watu wameshikana kupiga mtu mmoja? Mbona wameshikana? Kwa sababu gani? Hao ni interest zao, wanataka ni interest zao. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi ambaye mnatumia maGen Z, wacha niwaambie, you are bringing judgment on yourself, na kitakuja kueleweka wakati moja. Thank you.